Wakirumba ametishia Kiengei atalipua maneno yote. Wacha niwaambie ni nini hiyo Wakirumba alikuwa anataka kufichua. 2 years ago, miaka 2 iliyopita, Kiengei alikuwa anafanya kazi pale Kameme. Walikuwa wana host show ya kufurafura magazeti wakiwa na Gatonye wa Mbugua, na walikuwa wanajulikana sana because ya kukosoa serikali. Hata the one term movement ni kama ilianzia hapo. In fact, walikuwa wanapigwa, Kameme ishabandikwa majina, wanaambiwa kwanza huyo huyo pastor wa JCM anakuwa mbaya sana wakishikana na jamaa wa magazeti because ni kama wamekuwa wanasiasa. Nao hapo sipo beef ilianzia. Siku moja asubuhi, Baby Top wakaitwa wakiwa na Kiengei in a meeting pale Karen. Hiyo time ni wakati Gachagua alikuwa anapangiwa kubanduliwa. Wakaenda pale wakasikiza story ya Gachagua, wakaiside nayo, wakaona by the way Gachagua si mtu mbaya, lakini ebu pause kidogo, tuende pale ofisi pale Media Max tusikie kama hii information tunaweza kubaliwa tuifanye kama TV interview. Wakati walirudi pale ikakataa kufanya nini, kukuwa aired in until one year later, that is last year. Sa mumeget sasa. Before that, Kiengei na yeye akaitwa mkutano na brand fulani ya unga, na hiyo unga iko connected na serikali. Mnajua ni unga gani? Wacheni kujifanya mnajifanya hamjui ni unga gani, mnaijua. Sasa hiyo unga ambayo inasapotiwa na serikali, wakati alienda, ule bilionea wa ile kampuni alimwambia, by the way hujai patana na the president, mbona? Na ndivyo yeye ni journalist mkubwa na uko na kanisa bigi. So wao wakiwa na Muthoni wakaitwa in a meeting, wote walikuwa wanafanyia hii kampuni ya unga nini kazi. So wakaitwa waende into a boardroom meeting ili wapatane na nani? The president. Muthoni Wakirumba hakuenda, lakini jamaa wenu Kiengei alienda. Bata Kiengei alienda, wakaanza kudivert, wakaongea mambo kiasi kiasi, and miezi haikupita 8, jamaa akafutishwa kazi hapa Kameme. Na hapo ndipo saa aliyotokelezea wazi, akaanza kuonekana nikaa ako independent. Sasa ameanza anapiga Gachagua na anapiga Ruto. You get it? Hata kwa mazishi ya Boni ungemsikiza, alikuwa anasema hii serikali tuliwakanya, ilikuwa serikali mbaya, nyinyi mkakosa kutusikia, mkakosa hata kuchagua hadi pasta. Sasa nataka muone mahali vita ilianzia. Hapa ameanza kupiga Gachagua na ameanza kupiga Ruto. So watu wakasema this is the right bishop. Huu ni bishop wa Gen Z. Sasa tumeanza kwenda into the right direction, unapiga kila upande, na hivyo ndivyo bishop wanafaa kuwa, until they came later to know that sasa ameacha kupiga Ruto, ameanza kupiga Gachagua sana, anapanda anapanda, ikafika to a certain extent aka agree na everyone that you know what, hii serikali ni nzuri, hata sio serikali mbaya venye mlikuwa mnadhania. Hii serikali iko powerful, na the reason is kwa ile kampuni ambayo alikuwa amepewa kazi, kuna mtu huanga anampushia agenda, ananunuliwa unga free of charge. Kuna kitu inaitangwa common sense. Wale watu ambao huanga wanalima mahindi hawapatangi faida kubwa. Hebu niambie, itawezekana aje kampuni ya unga ikuwe inakupatia unga zaidi ya bale 2,000 per month, alafu unataka kuniambia hizo bale zote hakuna venye zinarudisha do, alafu we unaenda una advertise, sijui unafanya ni na bado unalipwa mshahara ya brand ambassador in millions, alafu unapatiwa unga 2000 bales. Hiyo inawezekana aje? Ni biashara gani hiyo? Na sio hivyo tu, hii kampuni iko kila mahali.
Wanapatiana unga kila mahali, lakini nyinyi hamjai jiuliza, na by the way, hii unga inatokanga wapi shwari? Inatokanga wapi? Kwani hii mahindi yao huanga inapikiwa wapi? Because huwezi niambia mnapatiana unga hiyo design, mnatumia hizo pesa zote in marketing na bado kampuni ina make faida. Sitasema hiyo kampuni iko wapi, hata nyinyi mnaweza jijazia information nyingine yenye ina involve kutaja kampuni ingine, huanga inatuweka kwa shida. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Before that, nataka niwaambie ni nini kilifanya Baby Top wakaanza kupigana na Bishop majuzi. Watu wangu, kama huja subscribe to this particular YouTube channel, make sure you have subscribed. Na pale on Facebook utufollow, on TikTok utufollow. By the way, on TikTok we are going to fit 100,000 followers in a few days. Najua hivyo. Facebook fanyeni ile kitu, tunataka tufike 30,000 haraka faster. Huku YouTube jamani, tunaweza fika 50,000 haraka faster mukiamua, because information niko nayo inaweza choma nchi mara moja. Mi nashindana nikiwaambia hivi, wengine mnadhania ni jokes. Oh, Tony unatubembeleza, unatudanganyililia, sijui unafanya hivi on purpose. No, ni ukweli kuwa information niko nayo inaweza fanya nini? Choma nchi haraka sana. Sasa kuna hii vita ya mababes wawili hapa ambao niliwaexplainia jana. Huyu ni Muthoni aligongea huyu, na huyu ni Nyarari. You get it? Wote walikuwa wanafanya kazi Kameme. Huyu alikuwa Kameme TV, huyu bado wako Kameme FM. But bwana ya huyu ni yeye aligongewa na huyu. You get it? If you don't get it, kuna episode nilifanya jana, enda uangalie hapo, you'll be able to understand walikosana aje. Niliweza kuaddress that. Sitakangi kurudia rudia story. Nataka to move forward. Vita imetoka kwa hawa mademu wote wawili na mademu wengine, lakini shida ni moja. Baby Top kanajua siri nyingi sana woi za Kiengei. You know, kuna wale watu wanajua siri zako nyingi hadi wakiamua kuongea unaweza jinyonga. Do you know that? Kuna mtu anajua information ingine ya ndani hii, unajua hii ikiwekwa Wakenya wajue wewe ni wa sim 2, hutuliangi. Hey, si kila mahali kutanuka sewage jamani, na hivyo hawataki. So immediately Wakirumba alianza kuchokozwa na Wanja, na nitawaonyesha venye alikuwa anachokozwa. Wanja ni mtu mjanja sana. Wanja Nyarari ni mtu mjanja, anatumianga tumadoido tu AI kufanya hii mambo yake. Pia unajua kwa serikali, you should know better. So anatumianga cartoon kuelezea. Ndio hii cartoon yenye alitumia. Ukiangalia hapo kuna bata na hapo pengine kuna kuku. Wakirumba anaitangwa Mother Hen kama mnamjua. Alafu hii bata, si mnajua bata kwa Kikuyu inaitwa Kiengei. Hii bata ni type ya Kiengei. So it is Kiengei anajaribu kugeuza geuzwa ile side ataenda na Wakirumba. Umeweza kuelewa? So alikuwa anauliza, mbona unageuza geuza bishop hivyo na hataki kwenda hivyo? Si wacha tu aengee ile side anataka kwenda. Wacha niwaonyeshe video ingine. Hapo hamjatosheka bado. Sasa on Sunday akapost hii ya Kanugu kana dance. Kanugu. Alafu akasema some people like Kiengei, because nataka kutumia venye tu imeandikwa hapa birds. Hakuna haja tutumie synonyms, wacha niende nao direct. Some people are like Kiengei, yani ego.
You help them fly and once they are in the sky, they shit on you. So wanasema hivi, watu wengine huanga wanaenda juu na because uliwachokoza time moja, wakifika huko juu wanakukunia. That is what imeandikwa na Wanja. Alafu kaambia watu have a joyful Sunday. Sasa tutoke kwa hiyo post. Kuna post ambayo ilileta shida sana, ni hii.
Kula pesa yake, Na nikamdanganya.
Ilikuwa ya kaumbwa fulani kalikuwa kanajipaka makeup. Hako kaumbwa kana symbolize ati ni Baby Top. So wakati Baby Top alitumia ika video akajiuliza, Wanja, hata wewe umekuja sana, unakuja unaniita umbwa, alafu unasema nililipwa pesa na Gachagua ili nijaribu kusimamisha mkutano ya Kiengei. Hivyo ndivyo nataka kusema eh. Alafu unaendelea kunichokoza kabisa eh. Jana alisema kwa radio kuna time Uhuru alirushwa kidole moja kwa macho, wakarusha ya pili, ya tatu, wakarusha gumi mzima, wakarusha sasa mkono ingine, wakamzoea. Ndiyo maana ilifanyika venye ilifanyika. But Wakirumba alisema, unajua mimi nikiwa high school nishawaipiga pasta na cabbages huko Warofaga. Imagine alichukua cabbage boga mzima akawekelea muhunjia. Pap pap. Mbona ulikuwa unahubiri na mimi? Mbona? Hiyo ni wakati alikuwa high school. Jiambie saa hii anaweza fanya aje? Kama hiyo alifanya akiwa shule, hiyo ilikuwa mbaya. Ai! Wakirumba wakati aliona hiyo video alitoka moto na aliweza kupost post ambayo iliweza kusimamisha nchi mzima. Nataka niwaonyeshe hiyo post mahali iko, watu wangu, ndo hii. Akaambia, wewe Kiengei, wewe ebu kanya huyo mudinywaji wako anaitwa Wanja, alafu akaweka ile jina ya Kitiluri, alafu akasema wacha nioge na kuja na uamusha huyo mufia wako wa bypass kanisa la wanyongi wote. Alafu akasema mapoko nyinyi mmenizoea sana. Angalia hivyo, huyu ni news presenter mzima alichokozwa. Sasa mimi nikaketi hapo nikagojea saa ya kwanza Baby Top atoke bafu, ya pili nikajiuliza, kwani hatokei? What is happening? Kidogo kidogo ndio nakuja naambiwa, tulia tulia tulia, ati mambo ilipanguanishwa because Reverend Wangũnjiri alikuwa shaenda pale akadhogodhania mambo. Nataka kuwarudisha kastori nyuma kiasi ili muelewe Wangũnjiri, Wakirumba na Kiengei venye partnership yao inakujanga. Kuna time moja Kiengei alikuanga so depressed, mtoto wake alikufanga, kama hamkumbukangi hii story. Ile time ambayo mtoto wake alikufa, Wangũnjiri alienda akamchukua, akaenda akamweka kwa bed ya Wangũnjiri, akadoza hapo, akamwambia tulia, post post kababa, tulia, have a nice sleep, kesho tutaongea in the morning. They slept in the same same bed. That is Wangũnjiri. So wakati Wangũnjiri alisikia Baby Top anataka kulipuka maneno, Wangũnjiri aliacha kila kitu alikuwa anafanya, akakimbia hadi Githogoro. Githogoro ni ile estate ambao Baby Top anakaanga. Wakati alifika pale, alienda akiwa amepita na gate. Piu! Imagine Reverend mzima kama anapita na gate hivyo kwa Wakirumba, akaingia ati ako wapi Muthoni? Akaenda akiwa amemnyang'anya simu kwanza, ikawekwa kando, alafu sasa wakaanza kuongea. Yaani ilikuwa mbaya. Sisi huku tukigojea udaku ati nani atoke kwa bafu, kumbe Wangũnjiri ashafika na ashaanza kutuliza. Sasa washaanza zile maombi, anamwambia unajua wewe tuko Lent, unajua wewe ni Mkatoliki na umejifunga, ulienda ukapakwa majivu.
Na bado unataka kuchomea Bishop hapa. Unajua hivyo venye itakaa mbaya. Unajua venye unajua secrets nyingi hadi za simu tu za Bishop, alafu unataka kusema ati utalipuka. Don't do that. Don't do it. Don't do that. Don't, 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 don't. Usifanye hivyo unataka kufanya. Muthoni akatulia, akarelax, akajiuliza, Guy, kwani nilikuwa nimesema nini? Akamwambia, pole sana Wangũnjiri, sikuwa nimeona ni wewe gaye. Kama ingekuwa ni wewe nilikuwa nimeona. Imagine mambo yetu hata haingekuwa imefika hapa. Mi nilikuwa nimestuliwa because nilikuwa nimeona kile kidemu kinaitagwa Wanja kilikuwa kimeniongelea vibaya kwa internet. Sasa mi nikashika moto, nikasema nitachoma kila kitu. Saa hiyo hii side nyingine akina Githaiga wanasema leta hiyo chai, angusha chai. Ai! Priscilla wa Imani anapiga mabinja ati anazipiga, anauliza iko wapi hiyo chai? Watu wamegojea hivi. A moment later, saa 5:30 ya usiku, tukiwa tumegojea hivi, nikaona picha imepostiwa pale kwa Facebook ya Muthoni Wakirumba inasema, I am so sorry Wangũnjiri, have a good night. Alafu hiyo story ikadai until jana on Wednesday. Yeah, yesterday on Wednesday, because today it's on Thursday 26th February. Saa hii ni 6:54 za asubuhi, thenashara na dakika 54 as I am recording this episode. Unaona kaa ni uongo, si ni 6:54 ni time yao. Saa hii ndiyo sasa mambo inaenda kuwa vurai. Tukiwa tumetulia tulia pale Kameme, Baby Top akaongea akasema, mimi jana ningelipua kila kitu, lakini akasema kuna content creators fulani ambao wamelipwa na wamelipwa ili kupiga Baby Top. Na hao content creators, siwacha niwataje kwa majina. Mmoja anaitwa Kairo Wadeya, mwingine anaitwa VP Shiawada Huhu, alafu kuna Bote Jogu, huyo kila mtu hata anajua. Kuna huyu content creator anaitwa sijui Joki Wadegwa and others. Kuna wale content creators walikuwa wamelipwa ili kuside na Bishop. Kama Bote alikuwa anafanya mapress up, alikuwa anasema, you know, mimi nitatoboa venye unatumiaga vibaya huku online, sijui unafanyaga nini. Sasa nikajiuliza, we Bote Jogu, sikari yako imesapotiwa majuzi na Bibi Top, mbona unakuja kutuambia hizi sijui nini? Surely si ungetulia? Lakini Bote siku hizi sikafungue podcast, kanatafuta relevance sana na hizo vita za online, kanatafuta sana yani V for violence kanatafuta. Watu wangu, isiwahi fika to a certain extent unakuja kudharau mtu ambaye alikulisha hata hiyo siku moja, hata that particular one day it matters. But sometimes, wacha niwaambie pia, sometimes si lazima hata nyinyi mshinda mkitukumbusha, unajua mimi nilikukulisha 49 days, ni mimi nilikupromote ukapata kazi pale CNN. Kwenda utaishi kuniibia that particular song because it doesn't matter. It doesn't. It will not matter. You know, chenye inakuanga, maisha inakaanga highway. Ina highway lazima umaintain a certain speed ili usipata accident. Ukienda mbio sana utapata accident, ukienda polepole sana utapata accident. Na lazima ukaange ukiangalia nani wako hapa nyuma, nani wako pale mbele. Unajua venye una accelerate. Ukichange lanes vibaya utaumia, utagongwa. Hiyo inamaanisha aje? Maisha ni kama safari, yani uko kwa highway, lazima ukaange ukiangalia nani yako hapa nyuma na nani yako pale mbele. Juu ukienda the wrong side ya huyo mtu utaumia, kitakuramba my guy. So You have to respect the highway rules. Maisha inasema hivi, tunaenda hivi. Bishop, nirudi kwako. Wewe uliamua kutekia advantage kila mtu. Sasa Wamwangi umemuuliza ni ati ulimuokota kwa barabara akiuza madizi. Ulimuokota kweli? Mi nakumbuka mlikuwa mnatoka place fulani na mlikuwa hadi na Waititu. Nakumbuka mlikuwa na Waititu Ferdinand, the former governor of Kiambu, ambaye amefungwa Kamiti. Saa hii amevalia kunguru. Ah, hata hawezi elewa hiyo maneno. Kunguru ni ile uniform ya jela, if you don't know. So Waititu wakati mlipatana na yeye, mkapatana na Wamwangi, ukasema, "You like this particular person?" Ukamwambia nani utakuja JCM, ukaanza kumpromote. Ile kitu ulimpatia ni makuku, ulimpatia kuku 12 ambazo hazikuwa na manyoya hii side moja, yaani zilikuwa kuku lakini hii side hakukuwa na manyoya, alafu zilikuwanga huku na madhuya, yaani masigiriris, zilikuwa huku na masigiriris, hizo ndizo ulimpatia. Alafu ukampatia kisiagi, kisiagi ya diesel inanukishanga unga hapo, ukienda hapo kununua unga inanukanga dithuru yenye hujaielewa, yaani ni mbaya. Kitu ingine ukampatia, ukamsaidia akapatana na watu akapatiwa kawigi. He, unajua nimevalia nywele ya 50,000. Bishop, wacha midomo mingi, tuliza kanembe, unaongea sana Bishop. I don't get it. Mbona uko hivyo? You know wewe ulifaa kuwa bishop wa watu wote, kanisa lote, lakini saa hizi ushageuzwa kakuwa kitu ingine haiwezi kulika, yaani kitu mbaya. Wamwangi ulimsaidia ile place ulimsaidia, lakini mbona unakuja unasema ati ulimuokotanisha kwa barabara? Tuheshimiane nani? Tuheshimiane. Kitu ingine, 17 million ilichangwa na TikTokers ya kusaidia Karuma Boy atengenezee mzazi wake, especially babake ambaye alikuwa anaishi na ile ugonjwa, alafu wakamtengenezea hadi two plots wa kukomboesha mahali hata kuwa akikosa thao 4, thao 5, thao 6 per month, so haezi kufa na njaa. You get it? Alafu ukachukua Karuma Boy ukamsponsor akaenda kusoma. You get it? Hiyo ulifanya poa and we are thankful for that, but wacha kutekia advantage. Hiyo kanisa inafaa kufunguliwa na TikTokers on Sunday, na nimesikia wamepanga maandamano.